Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana zote matendo mitandao ya kijamii. Tupo na Diva the Boss. Diva the Boss bana ameamua kuwashtaki kina Juma Lokole, Kwisa pamoja na Maimartha. Ni baada tu ya hawa watu kuonekana mara nyingi sana wamekuwa ni watu ambao wanamzungumzia sana Diva the Boss ni chao cha ICU. Mara nyingi wamekuwa kila content wana Diva the Boss anadai wanamzungumzia yeye kwa mabaya, wanamchafua. Sasa hicho kitu kikweli Diva the Boss ameamua kushtaki, ameamua kumwambia mwanasheria wake na mwanasheria wake amelifanyia kazi, ameamua kuwafungia. Amesema kwamba sasa hawa watu unaona wamezidi sasa, wamebidi waandikiwe barua ya kupelekwa mahakamani, na siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya kesho, watu hawa kina Juma Lokole pamoja na Maimartha vile vile Kamanda Mzee Mkavu watakuwa mahakamani kujibu shutuma za kumchafua Diva the Boss. Na Diva the Boss anakuambia anachotaka yeye ni kulipwa pesa, atataka kulipwa mamilioni kwa sababu mara nyingi wamekuwa wametumia jina lake kumchafua, alafu wenyewe wanakuwa wanaingiza pesa. Ameandika barua kwenda mwanasheria wake ameweza kuandika barua kwenda DSTV, ambapo ndo kipindi chao kinakuwa kinarushwa cha ICU kinakuwa kinarushwa kule kwenye Maisha Bongo Magic. Sasa wanaambiwa kwamba wakae tayari kwenda mahakamani siku ya Jumatatu. Diva the Boss ameamua hataki mchezo. Wamemchafua kwa muda mrefu sana na sasa amefikia hatua anasema kwamba hapana, Juma Lokole wewe ni ndugu yangu, lakini hapa lazima tufikishane sehemu sahihi, maana umenichafua sana. Lakini by the way, barua hii imeandikwa moja kwa moja kwenda kwa Kwisa Thompson ambaye ni miongoni mwa watu ambao kwenye kile kipindi cha ICU. Na Diva the Boss amekuja akasema kwamba rasmi mahakamani niliwasubiri ili nionyeshe kwamba sitaki tena mchezo wa kuchafuana for views and reviews. Nyie mnalipwa mshahara, mchafue wenzenu ili mpate content, si ndio? Sasa safari hii mmeingia, sipo. Nilionya sana kutengenezewa story na kiki za kijinga. Tayari nishawasilisha na nishawasiliana na DSTV Tanzania na barua ya mwanasheria wanayo, na ICU barua ya mwanasheria wameipata kabla ya show yao. Hivyo Jumatatu ni mahakamani, Mahakama Kuu, defamation case na kesi za vingine dhidi ya ICU. Ninahitaji kulipwa na kusafishwa sehemu kwa kunichafua. Kila show, kila story mnatengeneza kunichafua is well printed as well speaking right now. Mwanasheria wangu na familia yangu wako kazini kuhakikisha heshima inakuwepo. Mimi ni dada, mimi ni star, pia mimi ni role model wa watu wengi. Nina mikataba na makampuni as a brand ambassador, na sio tu ICU ambao tayari nawapeleka mahakamani. Yoyote anayeniposti as long as yupo hapa Tanzania kwa njia ya kuchafuana, safari hii ndio safari ambayo sina ile roho tena ya kusamehe. Hii show Nape Nnauye imekuwa mheshimiwa ikichafua sana watu na majina yao kwa sababu wao wanalipwa. Ifika mahali brandi za watu ziheshimiwe. Nilifuata taratibu mapema tu baada ya kuambiwa walichofanya. Wamekuwa so many times wakitengeneza stories za kunichafua na kuchafua brandi za wengine na kuchafua pia watu wengine kwa ajili ya show yao itazamwe. So mimi my dear, sio Diva yule tena ambaye kazoeleka naongea tu, hapana. Nimeamua kuhakikisha haki inatendeka na itasaidia pia brandi zingine kuheshimika. Ethics za journalism kwa watu hawa hazipo. All the way wanachokifanya is bullying in defame. Zile stori zote tuna kopi zao. Nafikiri Monday TCRA Tanzania tutawapelekea copy on this. Sitakaa kimya on anything anymore, na nitadili with whoever anacheza with my name and my brand, kuanzia peji zao binafsi kunipost YouTube na hiyo show ya DSTV Tanzania. Sheria sasa inafata mkondo wake, staki ujinga tena. Na huyo ni Diva the Boss akiwavaa akina Juma Lokole pamoja Juma Lokole, Maimartha na Kamanda Mzee Mkavu, anakuambia kwamba amechoka sasa na anakwambia hawezi kukubali tena Kuendelea kuchafuliwa, atadili na kina Juma Lokole na mtu yeyote ambaye anakuwa anamwongea vibaya. Wasukuma Diva ani block kwanza ndio tuzungumze vizuri. Mbona sasa hajalipa hela za makabati ya watu alafu anasema ICU jamani, wakati anadaiwa makabati yenyewe yapo Kilingeni yamewekwa kule, akichukua tu jini hilo Sheikh Abdrazaki anakuja juu. Yani Diva nahisi ana bipolar ya ubongo, alafu sijui hajui maana ya ustaa. Sasa atapeleka wangapi mahakamani? Kwa kweli akafanyiwe counseling kwanza, apewe elimu kuhusu umaarufu na dawa ya deni ni kulipwa. Sasa yeye kama anadaiwa watu wasimwongelee eh? Sasa kama anadaiwa kwa nini asilipe? Wasema nyie Diva jamani, ana wakati mgumu sana, tusimlaumu sana, sijui kapigwa nini jamani. Mbona hii midume miwili michoko kila siku ni kumwongelea wanawake. Wasema hii tagi ya Diamond jamani sijaelewa. Wasema tangu nianze kusikia Diva ana mwanasheria wake sijawahi kuona akitimiza hizo kesi. Sasa kila siku mwanasheria naonaga tu anajitia tu aibu bure, kila kitu mwanasheria. Oh, nina mwanasheria wangu. Sasa mwanasheria anafanya kazi gani mpaka leo hii hatujawahi kuona madhara yoyote ya mwanasheria wako? Kila siku unasema una mwanasheria, halafu hiyo sheria yenyewe sijui haijui. Sasa huyu Kigagula si akalipe kwanza fencha za watu. Diva anadaiwa na Lama unatisha nani? Kila kitu mwanasheria. Acha ujinga, kamlipe Lama, amethibitisha mbele ya mume wako. Sasa aibu eti mwanasheria, mwanasheria which mwanasheria huu. Ifike mahali wakati nyie watu maarufu ishini maisha ya kawaida. Kama umechafuliwa kamlipe mtoto wa watu. Unapata wapi pesa ya mwanasheria? Hizo pesa ungemlipa Lama. Hebu acha usichoshe, lipa pesa za watu, afu mambo mengine yatafata. Hawajakosea, alipe pesa za makabati. Kitu gani huyo dada kujifanya mnyonge kwenye mitandao eti nina mwanasheria? Mwanasheria gani kwanza huyo? Kwa hiyo anatutishia mwanasheria? Hemu acha ujinga Diva the Boss, lipa kwanza vitu vya watu afu then ndo utakuja useme kwamba wanakuchafua au hawakuchafui. Wewe lipa pesa, achana na mambo ya kulipwa kuenda kwa mwanasheria wakati wewe ndo una makosa. Wenyewe kazi yao ni kuleta habari kuhusiana na watu ambao wanazingua kulipa madeni. Kina Juma Lokole wako sahihi kabisa, wala sioni kama wanakosa lolote juu ya hicho kitu.